Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa Rick Media, leo tumekuja kutembelea hapa wanapaita Step Point Bamaga jijini Dar es Salaam. Lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho umekifanya WEMA SEPETU kuelekea birthday ya AUNTY EZEKIEL. Mambo kwanza mzima, kwanza hongera kwa hichi kitu ambacho umekifanya kwa AUNTY EZEKIEL.
Poa mzima. Thank you very much. Asante sana.
Okay. Ukaribu na wako wewe na AUNTY EZEKIEL ni wa siku nyingi sana. Tumeona sasa hivi umeamua kumzawadia hii zawadi ya duka la viatu. Pengine ilikuwa ni ndoto ya AUNTY EZEKIEL katika stori zenu.
Haijawahi kuwa ndoto yake, ni mimi tu labda kujiongeza kwangu na kutry kufikiria out of the box kitu gani naweza nikamfanyia rafiki yangu. 'Cause we have been friends muda mrefu, and just so you know, labda tu mlikuwa hamjui wa Tanzania na mashabiki zetu as a whole, imepita kama miaka 5 tokea mi na ti yake tumekuwa hatuko okay. Yani ikifikaga tu season ya birthday zetu tunakuwa hatuko sawa.
Zingua.
Yani ikifika tu time ya September hivi kitarehe 20, 21 lazima tugombane. Mpaka inafika 27 Oktoba inapita birthday yake, tunakuja kupatana maybe November huko. Yani kwa hiyo almost 5 years consecutively tumekuwa tuko tu, yani like hatusherekei birthdays za each other. Na hisi na ndio maana this year tumeona kwanza ilivyofika tu September tulikuwa kila tukianza kugombana tunasema, "Ah, tulishinda ili pepo, hatutaki kabisa kugombana, ah, tuko tayari," yani hivyo. So na ndio maana imepita birthday yangu vizuri smoothly, and her birthday is just around the corner, we're okay. So we're trying to make it different kwa sababu it's been a while tokea tume celebrate each other's birthdays tukiwa sawa.
Sababu kubwa ambayo inawafanyaga nyinyi mgombane huwa ni ipi?
Wanasemaga ugomvi kwenye sehemu yenye mapenzi ni kitu cha kawaida. Sisi ni marafiki na kugombana ni kitu cha kawaida. Hatuwezi tu tukawa tunachekeana every day ni hey, mami mami kila siku mami. Jamani, hata hatugombani kidogo tukatukanana tukazinguana. There's things, yani wanasema hata vikombe kabatini vikiwa jikoni vinagongana. So who are we? Sisi ni kina nani tusigombane? Kwa hiyo yeah, ni kawaida.
Na tukija kwa upande wenu mkigombana, nani anakuwa msuluhishi kati yenu?
Sisi ni mavichwa ngumu. Yani wanaweza kusema ndio ile kusema mafahari wawili hawaishi kwenye zizi moja, ila msuluhishi kiukweli huwaga hatunaga specific. Maybe sometimes mara moja moja dada yangu, yeah, ndo anaweza akaongea na mimi akaongea na auntie hivyo, lakini most of the time tunaweza tu tumechuniana, ila tukikutana sehemu tutaangaliana, tutachekeana, tumemaliza ugomvi.
Pengine kitu ambacho amekifanya AUNTY EZEKIEL kwenye birthday yako ya mwaka huu 2019 itakuwa ni moja kati ya sababu ambayo imekuumiza sana kichwa ukaamua naye umfanyie kitu kikubwa zaidi.
Yes, kwa sababu kitu ambacho amenifanyia ni kikubwa, kwa hiyo na mimi nikaona bora nifanye kitu ambacho kitakuwa ni endelevu. Maybe akiwezi kikawa kimezidi au kikawa wakanifanyia sijui wanafanya nini, yani hivyo. So it was something ambayo sikuplan, lakini maybe I think ni kutokana na mapenzi ya watu waliokuwa nayo kwangu, wakaona wanifanyia hivyo, and it felt really special kwa sababu imagine wewe hujaplan kufanya kitu chochote and then people are thinking for you, so it's a blessing, naweza kusema ni baraka. And 2019 siwezi kusema kwamba it has been so good to me, it has been kidogo jumpy, a little edgy, hapa downfalls, nimelia sana hapo katikati, machozi mengi, but yeah, what doesn't kill you makes you stronger. Kwa hiyo we're looking forward to 2020.
Mwaka huu pia 2019 WEMA SEPETU, moja kati ya vitu ambavyo umevifanya ni kupunguza marafiki ambao walikuwa na kuingiza kwenye matatizo. Ulisema wewe mwenyewe hivyo. Most of the time ni ngumu sana kumkuta Wema sasa hivi kwenye sehemu za kujichanganya changanya kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi WEMA SEPETU muda mwingi anautumia kwenye nini?
Most of the time nakuwa niko shooting kwa sababu nafanya series, nafanya tamthilia yangu. Kwa hiyo most of the time nakuwa niko location na shoot. Hata hivi last week nilikuwa niko Kijichi, I was shooting. Kwa hiyo I think maybe napumzika tu siku hizi mbili tatu tano, narudi tena. Yani kwa hiyo most of the time sasa hivi kama si shoot, nasoma vitabu. I read novels kwa sababu imefika point nikawa nime lose touch. I used to read books sana sana sana. So right now I'm back to that kwa sababu sina ile cluster, sina nini, so yeah, I do that.
Kitu gani ambacho unajivunia kwa AUNTY EZEKIEL?
She is a true friend. Sio mnafiki. Hana mambo ya Kiswahili. She is very true.
Najivunia hivyo kwa sababu nimekuwa sina bahati ya kupata rafiki ambaye anaweza akawa kama yeye. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wao wanavipenda ni kuona familia ikiwa inalelewa na baba na mama, si ndio? Endapo wapo wote. Hivi hujawahi kutamani hata siku moja kwamba auntie aweze kurudiana na mpenzi wake MOZE IYOBO?
Kiukweli
Mbona imekuwa gumu?
yani kwa sababu unajua mapenzi ni kitu ambacho huwezi kuingilia when it comes to wawili, eh? Wawili wakiwa wanapendana huwezi kuwaingilia ukasema kwamba inabidi mfanye hivi, inabidi mfanye hivi, because wakiwa wako wawili chumbani kwao, you don't know what they talk about. You don't know what they go through. Wewe ni nani wa nje ukaanza kusema, hey, inabidi muishi hivi sasa. No, I mean, well, ningetamani kwa sababu nikimwangalia Kuki namuona mtoto ambaye anampenda sana babake sana, anakosa ile love ya babake.
Utamani?
Kwa hiyo anavyokosa I feel hurt kwamba okay, why? Lakini sasa mwisho wa siku you cannot tell Tiake, sasa Tiake inabidi sasa ufanye hivi kwa sababu you don't know what they go through. Kwa hiyo mimi waga when it comes to sekta hiyo namwachia tu yeye mwenyewe.
Swali langu la mwisho kwako Wema, kwenye uzinduzi wa wimbo wa Never Give Up ulikuja ukasema kwamba moja kati ya kauli ambayo ulisema kwamba Harmonize atakuja ni msanii mkubwa sana kwa sasa hivi Tanzania, ndo yuko top. Ulizungumza hiyo kauli. Sasa hivi Harmonize anafanya vizuri sasa hivi.
Nilisema anafanya
Kwa sasa hivi ndo msanii anayefanya vizuri Tanzania, si ndio? Harmonize sasa hivi amejitoa WCB. Do you think ndoto za kumuona Harmonize juu zaidi zinaweza kutimia?
kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameshambariki Harmonize kufika juu, mimi ni nani nipinge? Kwa hiyo kama Mungu amemwandikia basi itakuwa. Na mimi I wish him all the best. Hiyo waga nasema kila siku, siwezi kuacha kumtakia Harmo apate kila ambalo yeye analihitaji katika moyo wake, kwa sababu I think he deserves it, na nahisi ni msanii mzuri. Yeah, so he is going to go places.
Asante.
Hello.
Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji.
Nimechoka. Hapo nikitokea tena
Kunakuwa kuna nini? Hapana, tumekuja kwenye uzinduzi wa duka letu. Ni ufunguzi.
Okay. Habari zenu. Mi naitwa AUNTY EZEKIEL. Niko na mshikaji wangu hapa.
Naitwa WEMA SEPETU.
Yes. By the way, leo sina vitu vingi vya kuongea kiukweli, ila before birthday yangu ni Jumapili tarehe 27 huu mwezi Oktoba. So before birthday yangu nikasema nijizawadie vitu viwili vitatu. Kwa hiyo ndugu yangu akaniambia kama kuna kwa uwezekano tufanye kazawadi kadogo ambako katakuwa kama kazawadi ka birthday yangu ambako katakuwa kakudumu kidogo. So kupitia yeye na mimi tukasema tu share kufanya ile duka. So nimeamua leo kufungua mapema kabla birthday yangu ikiwa kama birthday gift.
Early birthday present.
Basi kwa hiyo
Maana tumeshazoea kupeana early birthday presents.
oh, kawaida yetu yani ni vitu vidogo.
Yeah. Ni vitu vya kawaida, vitu vidogo. So yeah, kama mliona mwenzangu alinizawadia gari and because she did something good for me and she is my best friend, ni rafiki yangu kipenzi, nadhani wote mnajua.
Yes.
Kwa hiyo nikasema yeah, why not? Tutaingia hapo na hapo, ulichokuwa nacho nilichokuwa nacho, then yeah. Kwa hiyo watu wote wakija Stepping Point wajue kwamba wanakuja kumvaa Wema na gari.
Haujazungumzia kuhusu jina.
Oh, na Stepping Point. Na kuhusu jina na kila kitu, this is all me. Mnajua waga niko vizuri sana kwenye masuala ya majina. Ya, kwa hiyo tulitumia muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuangalia jina gani litakuwa ni zuri. Mambo ya ushamba kuweka majina yetu sijui nini. So yeah, tunajitahidi kujibrand kupitia majina yetu, but vitu ambavyo tunavisimamia vinakuwa sio lazima kuwa na majina yetu. So yeah, we think it makes more sense hivyo. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha ndugu wateja, wapenzi wetu. Basi, yeah.
Madam, tungependa kufahamu kidogo.
Yes.
Najua auntie ni rafiki yako wa siku nyingi sana.
Kwa nini imetokea umeamua kumzawadia zawadi hii? Kuna mwenzako?
There was no particular reason kwa sababu zawadi zinakuwa ziko zile zile kila siku, yani as in, I wanted to do something different. Kwa hiyo ili kufanya kitu tofauti nikaona okay, let's do something like this, unajua, kwa sababu we have plans kufanya vitu vingi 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 tena, so this is not going to stop here. Kwa hiyo inshallah, yeah. Yeah, so I thought it was different. I thought it was okay. Nyie hamjui, hamhisi kwamba ni kitu tofauti kizuri. Yeah, so tulikuwa tunataka hiyo attention. Kwa nilikaa nikawaza sana, nikasema sielewi. I don't know. Yeah, so here we are.
Oh.
Jamani.
Maybe you can
Safi nzima.
Na ukiacha viatu nitakuwa naweka na product zangu, lakini bado haswa hatujamaliza kupanga panga, time ilikuwa inatutupa. Kama mnavyojua na body spray ambazo waga zipo siku zote, lakini pia na Ant Care ambayo ni product mpya, lakini ina muda kidogo, ila bado haijachanganya, na murua na lotion ya murua. So product zangu zote pamoja na vitu ambavyo vinanihusu havihusiani na bar vitakuwa ni hapa, lakini bar kama bar Deluxe itaendelea kuwa hapa. So niseme tu nahitaji support ya mashabiki wangu sana sana sana, haswa watoto wa kike, na ndio maana nikaona nifanye hichi kitu ambacho ni kidogo, lakini yani watapata vile vitu ambavyo wanataka. So from now mtu yoyote kuanzia 50,000 mpaka 10,000 una uwezo wa kupata kiatu kupitia duka letu la Step Point.